Umeumbwa kwa manii. Mwenendo wako wa maisha haya unafuatiliwa, yani uko monitored. Mwisho wa siku ukimaliza uhai unakufa. Siku ya kukutana na Mola wako ana revive hichi kipindi ulichoishi duniani. Umefanya nini? Kwa utaratibu gani? Ulimfanyia nani? Lazima kama wewe una imani uogope hili. Wewe unakuwa ndo umeajiriwa kazi, ndo kazi hiyo. Ushaambiwa wewe mwanasiasa, basi ndo umeridhika, mie mwanasiasa. Usiingize udini, unakubali. Kumbe mambo yako kama huna dini kwa Mungu hayakubaliwi. We una akili? Kama huna dini, mambo yako huyafanyi kwa mujibu wa taratibu ya dini, haya hayawi ibada kwa Mungu, hayakubaliwi. Mnanifahamu vizuri eh? Wengine ndugu zetu wanakuwa wanaogopa hapa leo tushakuja kuulizwa vibali sijui hivi. Mambo yetu sisi yanafuata taratibu. Sisi watu tuna taratibu. Hatufanyi hivi hivi mkasema kama mnavyoambiwa wahuni, wavurugaji amani. Sisi wote ni ndugu, waliokuja hapa wamekuja kwa ridhaa zao, kwa gharama zao, wapo nchini kwao, wanaongea na ndugu zao na viongozi wao. Nani kaja kuvuruga amani? Hasa mtu anashughulika akaja na masuala magumu magumu, yeye mwenyewe anashindwa hata kuuliza. Kwa hiyo dini ni mwenendo kamili wa maisha, unahusu kila sekta ya jambo analofanya mtu, na hakuna linalopita bure ila kwa Mungu linahifadhiwa. Na kama unaamini